Karibuni sana. Thank you so much, DJ Caprice. Thank you for joining us. You know, before tuende mapumziko niliwaambia kuna kijana anaitwa Ibrahim Rashid Otieno ako in the building. Unajua ameingia nikamwita superstar, manake ukiona kazi yake abu.
Sasa
Hata ningemwambia bebe kamera hata atupige picha hapa.
atutwange moja alafu
Atutwange moja safi.
aipige story.
Unajua picha zake first of all zinauzwa na dollars.
Oh wow.
But let me not preempt the story. Ibrahim, thank you so much for joining us here. Karibu sana.
Mhm.
And your karibu sana. Your photography, you call it Eastlando photography, and we're going to talk about that.
Yes.
But I realized your story started back at when you were 19.
Yeah.
Ukachukua kamera ya babako.
Yes.
Nipe story sasa.
So my names are Ibrahim Rashid Otieno. I'm the CEO, founder of Eastlando Photography, whereby we do professional photography and videography. I have a team of five people, and I started my photography a while back when I was so young.
Karibisha mic.
I was using my dad's camera, as you said. I think you read my bio.
Nimekuchambua.
So hiyo wakati ilikuwa very young, my dad alikuwa na kamera ndogo hivi yenye anapiga tu familia. Alafu sasa mimi at that time I was so interested, nikashindwa, mzai kamera yake ana keep very safe, hata hataki tushike. So ile kusumbua at long last aka give up, akaniachia, nikaanza kupiga photos za familia. Even my dad, when was taking cows to my mom's home, I was his personal photographer.
Wow.
Yeah. Yeah, so after I finished high school, I joined a group of friends of mine. Their names are Spartan Photography. Tulianza walikuwa wanajiita Spartan, nikiwa join walikuwa washaanza. So tukaanza kupiga piga picha tao, but hiyo time ilikuwa very restrict. Unaingia tao kama umeficha kamera.
Umeificha.
Yenye ukipatikana ukipiga tao picha hiyo ni noma. So tukaanza tukaendelea mpaka tukagrow, tukashinda awards. By time ikifika 2021 nikadecide sasa let me start another company myself. Ndio nikaanza, imenipatia big opportunity, imenipeleka places whereby sikuwahi jua nitakuja kufika kama kijana wa ametoka kwa familia ile huko chini. Up to date nang'ang'ana, and I'm also a family man. I'm a dad of twins.
Wow.
Yeah.
Okay.
Warembo wawili na mama yao.
Wow.
Yeah.
Beautiful. Na umetoka Dando, si ndio?
Yeah, nimegrow up Dando.
Unajua kuna part umesema, unakumbuka pasi akipreach alisema pia the company you keep is very important.
Very important.
Yeye alishikana na watu wa picha na hiyo ndio ikakuwa kama stepping stone and
Kamfungua pia.
Yeah.
look at him now. Yes.
Yeah, na hiyo wakati tukianza ilikuwa like a struggle because even the camera that we were using ilikuwa ya ndugu yake mdogo mwenye alienda majuu akapewa kamera. So tukaanza na Coolpix. Sijui if you know the Coolpix Nikon.
Niko cool.
Hiyo wakati ndo tukaanza nayo.
Usiulize huyu hizo.
Oh.
Usiniaibishe kwa wageni.
Yeah.
Ehe.
Yeah.
Okay, interesting. Umegrow up Dando.
Yes.
At what point did you sit with yourself ukasema, manze mi siwezi taka kukua stuck hapa, juu najua watu wengi wamekwama kwa ghetto because wana feel manze ni fate yangu basi it's supposed to end this way.
Yeah.
At what point did you decide, kitu lazima ijipe?
Yeah. So what happened is this, back then mimi before hata nijue mambo na photography nilikuwa broker. I used to sell phones zenye mnaibiwa huko kwa tao nakuja nanunua.
Is a confession?
Is this a confession?
Yeah. But due to like for me I wanted to change because nilikuja nika meet watu wenye wa maana from the slums, especially big up to Javan the poet. Yeye ndiye alishikia mkono sana. At least with him alikuwa anaona naenda kupotea, kanishika, kanifunza 1 2 3. At least hata hiyo time ndio at least venye nikajua venye constitution na work ya Kenya, because nilijoin ile human rights space.
Oh yeah.
From that human rights space imenipatia exposure, nikajua kuwa na confidence kwa watu and nikajua what is right and what's wrong, unaona? Ndio nikang'ang'ana up to date tu. Na pia I feel like having good friends around you pia inasaidia sana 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 sana.
Sada. Nasaidia.
Yeah.
Before we started, before we go back, we were discussing a picture with you.
Yeah.
Yes.
I love to know how now you transformed now from doing normal pictures to now picturing stories.
Yes.
So for that, that's a very powerful question, my bro. So kitu ilifanya nikafanya hivyo, nikaanza ku tell stories through my photos.
Because of the struggle that nili went through growing up, and also nilikuwa na try ku tell stories zenye zina relate na my community. Most of the people go through. Naona, like from my photos you will find photos that talk about gender-based violence, photos that talk about culture, photos that are fashion. So it depend with the mood that I'm trying to express out there so people can understand what's going on through my art.
Yeah.
Yes.
I love that. Let's talk about opportunities.
Yes.
Yeah? Kila mtu utamani tu opportunity yenye itamjenga na imtoe kwa place fulani. What opportunity surprised you the most and changed your life the most?
The first opportunity niliget, nilipata through Java and the Poet, as I told you. It was back then in 2022. They were doing a book about people who are family that are affected by the police brutality. So Javan the Poet gave me opportunity to document the stories of these women, because most of these women unapata ni mawidow. From that opportunity nilifanya my first exhibition in Nakuru. And pia my first time kulipwa 50,000.
Eish. Ulilala.
How was it?
So nilishtuka, kumbe nikasema kumbe art iko na pesa hivi, mtu anaweza pata money from this just taking photos. So from that ndio sasa nikaamua kufanya hii kitu professional and I tried to do more stories because I realized when you do good stories, people like it and people want to support what you're doing. So from that nikafanya hiyo story 2020, 2021, nikaendelea hivyo, nikapata tena exhibition and nikashinda award, sorry, nikashinda award 2023 from Agora. It was a platform where you post your photos. From that platform wanakuselect around the world.
Wow.
Wanakupatia $1,000 to support what you are doing. Alafu later on in 2024, I got sponsorship from a good friend of mine from Italy, Antonio. Ali invite Italy, nikafanya my first biggest exhibition In Italy, a town called Brindisi.
In Italy.
So from there nikaona venye watu wana appreciate my art. Unapata msee ananunua hii picha tu moja hivi ananunua karibu €300, unaona? Na ni ile size ndogo. Nikasema, "What?" So I was so shocked. From that time up to date nimekuwa tu nikicreate art na try to more now more of culture. Like you asked me about the Mundari photos.
The Mundari, yes.
So Mundari tribe is one of the famous tribe in South Sudan. I was assigned by one organization from South Africa to do stories about them and to capture their daily routine in the camps because they live in the camps. From some photos utapata kuwa wanaosha nywele Na urine.
Yes, na nini ya ng'ombe, urine ya ng'ombe, yes.
So inafanya ina change color yao ya nywele, ni kama wanakaa sexy sexy hivi, wanataka ku look good. Alafu then they are using cow dung, ile ashes, Zile ashes ku scrub scrub their Yes, alafu pia ina prevent from mosquito bite.
Takaribisha mic. Hiyo ndo skincare routine. Oh wow.
Like, okay, is it true?
It's true. There's a video of mine I've posted on YouTube. Nilikuwa na nililala nao kwa camp ku experience it.
Ngoja, ni ng'ombe za South Africa, za South Sudan, ama ni ama ni hizi za Kenya?
Hizi ng'ombe ziko na horns zinakaa hivi. Ujaona?
Zinaitwa Ankole cows.
Okay.
Ankole cows.
Yeah.
They're so beautiful, by the way.
Alafu ng'ombe moja hapo ni kama $600.
Oh.
Ng'ombe moja, eh.
Ng'ombe moja.
Ng'ombe moja hivi.
Hizo products.
I can see why.
So, yeah.
Juu ya product. Unajua pia inakuja na skincare.
Yeah. So like unapata say wana worship those cows, hata kuua waui.
Yeah, hata hawachinji.
Wachinji. Wanachinja tu maybe kama ni ceremony, yes.
Ceremony.
Ndio wanachinja, yeah.
Okay. And I know with great success comes a lot of sacrifices.
Yeah.
What are some of the sacrifices you had to make to be where you are today?
First, some of the sacrifices nimefanya ni kujinyima. Ukipata hivi do, una make sure hii do wewe ndio unaicontrol. And the most important things when it come to this production, you must invest. Yeah? Kwanza unaweka hiyo kuinvest namba moja. Alafu pia tena ile sacrifice pia na making nikitravel. You know, I can travel even nikae nje the country like 2 weeks, 3 weeks. Naacha familia peke yangu, peke yake, I mean.
Yeah.
So hiyo ni sacrifice pia na making big time.
Yeah, sure.
Yeah. Na pia hiyo sacrifice pia inazaa matunda.
Inajipa.
So lazima.
Talking about investment, because now you come from D. Coming from Dandora and investing is not an easy thing. You can talk to someone there. Boys wa mtaa hapo. Labda ako na talent na anafeel labda siku moja itakuja kuingiana hapa na pale.
Kujipa.
Hebu talk to them about what they can do with the little they have.
Yeah.
So first kwanza kitu the most important thing before you start investing on something you are doing, lazima ukuwe umelearn skill about it, ndio? So una make sure like uko na plan. You need to have a plan. Mimi right now I'm 30 years by the
Oh, wow.
Eh.
I'm 30 years old. Most of the people
30 years young.
30 years young, yeah.
30 years young. Okay, let's say that. But my dad called me I'm an old man because I'm the first one in our family.
Okay.
So like you must have a plan. Like unasema kama say uko 22 ama 23, unasema in the next 2 years, where do you want to be?
Yeah.
Okay, if you are okay, you are doing photography, umeanza na Canon ile M50, Nikon D3300, unasema hii pesa yenye nitaget from this nitachanga ninunue maybe D7200 ama ubuy 5D Mark 4 ama ubuy FX3, FX6, depending with what you want.
Yeah.
Unaona? Na pia lazima ukuwe tu na hiyo vision, lazima ukuwe unafikiria like in the next one year, 6 months, what do you want to do?
Yeah. Yeah.
You want to be in the same place? Vitu kama hizo unajiuliza pia. Na pia sasa hiyo ina come down to making your own decision as a human being.
Nice.
Yeah.
That is interesting. So basically have a dream or a vision na pia discipline.
Exactly.
Discipline pia ni very important. Before niende nisome feedback, some of the feedback coming through on our social media platforms, I want to give you an opportunity to kujipa hongera. When you look at how far you've come, the challenges you've conquered, what are you most proud of?
First, I want to be proud of my family kwanza.
Your family.
Because hao ndo wanafanya nakuwa motivated kutafuta do. And another thing, I want to be proud of my good friend, Obizi, very powerful good friend.
Ndio huyu hapa.
It's okay. It's okay.
Oh, it's okay.
It's okay. Yeah.
So unapata one minute.
It's okay.
It's okay.
Take your time.
It's okay.
So my good friend Obizi amekuwa na mimi since day one up to now.
Yeah.
So lazima ni big up and my
Shout out Obize.
Yeah.
family pia.
Yeah. Oh.
Obize ni mtu wa maana sana.
Sana sana.
Obizi, hata kuja usalimie watu bana.
You need a Obize in your life.
Huwezi pewa hizo maua. Na unipe namba pia mimi unipush jamani. Ah, good job manze.
Hey.
Good job, good job.
Come on, lovely.
Thank you for supporting a brother.
Hey.
Ebu, kuna mic ama utampatia mic kidogo. Obize, what encouraged you kusupport huyu msee? 'Cause si mabeshte wote hutaka kukusupport. Kuna see wataona kama ni mzigo ama nini. Kuja usimame hapa ndo at least kamera iweze kukuona.
Oh.
What inspired you to support Ibrahim? And tell them what you do.
Okay. My name's Elvis. I am an artist, ballpoint pen artist. That is pen. So this is my nigga here, tumekuwa na yeye for a very long time. Hiyo time akiwa bado broker, bado nilikuwa na yeye. Yeah, so
Ndio maana alisema akiuza simu za kuiba ukacheka.
Kwani wewe ndio ulikuwaga anyway.
Yes.
Lazima lazima, so tumetembea machumu huko pia sana. So pia kuna time unafikanga unataka change, hauwezi kamtaa sana.
Yeah.
True.
So na both of us tulikuwa na the same goal.
Karibisha mic.
Tulikuwa na the same goal, but kila mtu anafanya mambo yake. So akaanza photography, pia nilikuwa hapo pia, but somehow I was a model. Yeah, nilikuwa model.
Yeah.
Oh, yeah.
So yeah, so hiyo venye nikaona na progress kwanza venye alishinda award, nikaona even me pia siwezi kana rafiki mwenye anapata hizi vitu na mi niko tu huko chini.
Hii inaweza.
So I started working on myself, nikaanza kuchora pia mimi. Hizo picha napiga pia nazichora, naziuza kwa ma exhibitions.
Oh, nice.
Karibisha mic.
Yeah, naziuza kwa hizo ma exhibitions.
Yeah.
So na zimekuwa zikinisaidia. So through him ndo napata motivation pia.
Yeah.
Yeah, pia mi nataka nifike penye amefika, niende penye pia na ameenda, unaona?
Yeah.
Na hivyo ndo tunajengana kama mandugu.
Yeah.
Yeah.
Nice.
Ukimwona hapa venye anakuwa emotional when appreciating you, how does that make you feel?
Yeah. Namfeel 'cause it's true, it's true.
Yeah.
Ni vitu tumepitia pamoja, so it's true.
Na feel poa sana by the Yeah, I'm feeling great.
Yeah. Okay.
Nice. You're from Dandora pia, si ndio?
Asante.
Yeah. I'm from Dandora too.
Juni mtu wa Dandora anaweka durag, unajua ni ngumu hiyo kitu, lakini ni sawa.
Ni ngumu, ni ngumu.
Wewe umekubali change, bro.
Yeah, true. Juu pia by the time nianza kuvaa durag natembea mtaa, so people are looking at you like, yo, huyu hakai mtu wetu.
Eh. Mambo gani hii?
Mambo gani hizi umetuletea mtaani? But anyway, you have to stick to what you umedecide kufanya.
Awesome.
Naona, yeah, na kusimamia tu na kustand on your ground.
Yeah.
Awesome.
Yeah.
Manze, thank you. Hata before uende uketi, wacha nikuulize swali yetu ya leo.
Yeah.
Tunauliza watu kwa mitandao ya kijamii, ni presha gani unafikiri vijana wanapitia leo yenye watu hawaamini ama hawa understand, especially now that you guys have walked that path?
Yeah.
Ni presha gani unafikiri watu hawaelewi mnapitia?
Okay. Kitu naweza sema, like, ndio hiyo change ifanyike, lazima work hard. Naona? Na hiyo ku work hard ndio inasumbua vijana hapa nje. Naona? Na kitu ingine tena nataka kusema, exposure ni kitu mzuri sana kwa binadamu.
Yeah, sure.
Very, very important. Unajua unaweza kuona work hard mtaani, but haikusaidii vile wewe na unataka than venye utatoka
Nje.
Vile umetoka nje.
nje. So mi naambia tu vijana, tokeni nje, fanya tu mambo yako mzuri, like connect with the people, ndio ujue zile vitu zenye haujui beyond hiyo kitu unafanya. Unaona? Yeah, that's what I can say.
Okay, asante sana.
Oh, nice.
Thank you very much.
Unaweza enda utulie sasa. Uko sawa sasa? Ah, very nice. But acha nisome some of the feedback coming through on our socials. Kuna mtu amesema aki tuombeeni sisi students tuache kuchoma shule.
Yes.
I am Benedict from Siaya. Nimeget saved. Kenya nimelearn leo ni kujituma. Thank you so much for keeping it crossover. Kuna mwingine hapa anasema that's so inspiring, a true definition of make ends meet. I'm so much moved by his story. I wish him nothing but prosperity in his career. Big up, bro. Mzee, kuna watu wanakupigia makofi hapa nje.
Asante sana, asante sana.
Yes.
Pia niko na ingine hapa.
Abu, sijui kama utasoma hizi za Facebook. Ah, very nice. Ehe.
Kuna Emmanuel Rono anasema pressure ya kufaulu haraka. Everyone wants to make it by 25. Ona kaa bila home, help family na job hakuna. Unajiforce kulook okay kwa social media but uko stressed. Hiyo ni kweli.
Yeah.
Pia huyu mwingine hapa anasema unemployment, family expectations, social media comparisons, which is very true, na relationships pressure.
Yeah.
Yeah.
Very nice. I think umesoma zote. But sasa I want to go back to Ibrahim. Unaona hizo picha tumeongelea hapo, umepiga picha safi. If you were to take one amazing photo of Dandora and tell a story through it, hiyo picha itakaaje?
How will it look?
Yeah.
Okay, first I have my favorite photo. I don't know if you guys know that the one that speak about me and also the community I'm coming from.
Okay.
And also, if I want to take another photo, if I were today to take another photo, I would like this photo to represent those young men, young women out there trying to uplift themselves. So photo moja kwanza inaweza include don't give up, and also another photo that it shows the struggle yenye mayouth wanapitia.
Yeah.
So naweza taka combination of that photo, something like that.
Oh, nice.
But I wish mngeona one of my favorite photo people.
Okay. Tutaangalia tu hapa kwa website. Na by the way, hujatuambia mbona uliita Eastlando. Unajua watu wengi huita photography after their name.
Iceland,
Susan Grace Photography, Abu
yeah.
Yeah.
Photography. Why not Ibrahim and Eastlando?
Ibrahim, yeah.
The reason why nilianza Eastlando because I wanted it to remind me where I come from, and also the moment we read Eastlando na umetoka Eastlando, unajua huyu kijana pia
New Islam.
No, Eastlando.
na Eastlando. Alafu pia I wanted to change that narrative wenye watu wote wanaonanga ukitoka Eastlando you are a bad guy, umefanya nini. So I was trying to paint your image ikwe na positive,
Yeah.
Oh, yeah.
ikwe positive, yeah.
Yeah. Ibrahim.
That's the reason why I started Eastlando.
Yeah.
Yeah.
You're doing an amazing, amazing job. I don't know if you realize this, but it's also ministry that you're doing.
Asante sana.
That kuna msee wa Eastlando ataenda kwa page yako, one vitu unafanya, places unaenda. Nilikuwa namsikiza tu akisema South Sudan, Italy, sijui wapi. Kwa manzi hata passport yangu ni idle. But kuna blank bana.
Blank.
But kuna hata nataka niende TZ at least waniekee ka stamp.
But kuna msee wa Dando ana watch na ako encouraged. Ati anajua pia ulitoka hapo na ukajisukuma na umemake it. In your own way, you're ministering through those photos. Whatever challenges come along your way, I want you to know that the God who started the good work in you will definitely see it to completion.
Amen.
Sure.
Amen.
Usiwahi choka, usiwahi give up.
True.
Unatu encourage hata si watu tu wa Dando, hata mimi hapa. Manzi msee ako 30, hata nimekaa hapa nika reflect niko, what am I doing with my life?
Ukajiuliza maswali mengi.
Maswali mengi. So you're really inspiring a lot of people, and I want you to leave this place knowing that what you're doing is amazing and God will keep opening doors for you.
Asante sana. Yeah.
Yeah.
Asante sana.
Na venye kuna mtu alikushikilia mkono, pia utafute mtu Dando umshikilie mkono.
Yeah, of course.
Just one person. Yeah.
So even in Dandora, we have Wasanii Hub, whereby Obizi is part of it. They teach kids how to paint. They also teach kids photography.
Oh, nice.
Yes.
Yeah, so if maybe you are from Eastlando or anywhere, these other sites, you're welcome to Wasanii Hub. It's located near Dandora Secondary School. Iko hapo, iko open and it's free.
Yes.
Yes.
Thank you so much. Tukumbushe website so that tunajua kuna watu wanasikia tukiongelea hizi picha ziko. Wakumbushe website, yes.
Watazitafuta wapi?
Okay.
This one here.
Okay. So you can follow me on social media, Eastlando Photography, on Instagram, on Facebook, on Twitter, and also you can check out my website, www.eastlandophotography.com. And if maybe you'll see my art that you like, you can reach out and I sell it to you.
Yeah.
Kabisa.
Yeah.
Kabisa.
Mimi na Abu mtatupata tu at Abu Skata.
Sisi
Susan Grace _KE. Na DJ Caprice.
Sahi kwa sasa Kwa sasa sisi tunaweza chora tu maisha. Lakini iko sawa.
Thank you so much, Ibrahim. Na God akubless. Caprice, over to you.
Asante sana for having me.
Thank you.
Yeah. Thank you so much.